Ukataji miti umesababisha ukame kote duniani na hata humu nchini, lakini kulingana na watafiti miti hukua haraka nchini Kenya. Wanasema kuwa miti humu nchini hukua mara 10 zaidi ikilinganishwa na sehemu nyingine duniani kwa sababu ya ukaribu wake na ikweta. Juhudi za kurejesha hadhi za misitu maeneo ya Magarini, kaunti ya Kilifi kwa miaka 10 zimezaa matunda, kwani zaidi ya miti milioni 4 imekuwa tayari. Rob Liban anaarifu zaidi.
Ni katika juhudi za kukabiliana na ukataji miti na kuregesha hadhi za misitu humu nchini, Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali yake itapanda miti zaidi ya bilioni 5 katika kipindi cha miaka 5. Na katika kaunti ya Kilifi hapa tayari wahifadhi wa misitu wamepanda miti milioni 4 kwa kipindi cha miaka 10 sasa.
We have planted and distributed 3.9 million trees, and currently we have another half million in the nursery waiting for distribution when the little rains come. So within a couple of months it will be up to 4.4 million trees planted here in Kenya.
Kaunti ndogo ya Magarini imekuwa na changamoto kwa miaka mingi katika uharibifu wa misitu, haswa uchomaji wa makaa, lakini sasa taswira ni tofauti baada ya wahifadhi hao kupanda miti milioni 4 tayari.
Wauzaji au na wakataji kabisa, tunayofanya ni biashara ambayo ni haramu, lakini inatusaidia kwa upande mwingine. Kama kule ambao unachukua makaa haukuiva mahindi, watu walipanda na ikabaki kwa mchanga. So mimi ni mkaaji wa Marafa, natoka Marafa naenda Hadu, na ile pesa ambayo niko nayo kidogo nikawasaidia wale kule.
The project is a community project, and the purpose of the project is to help local people develop alternative, sustainable livelihoods. The normal way that these people have of earning a living is charcoal burning. It's really the only staple income that they can have. So with the big drought in this part of the world, it's very difficult to tell a hungry man who has hungry children, you can't make charcoal if this is the only way that he has of putting some food on the table. So our project is about developing alternative income streams, sustainable income streams.
Kulingana na wahifadhi wa misitu kaunti hii ya Kilifi, miti hukua mara 10 zaidi humu nchini ukilinganisha na nchi zingine ulimwenguni.
Equator comes right through the middle of the country. And what the scientists are telling us is that it's the trees that are located near the equator, in the tropics, that are growing very, very fast. And these trees are absorbing CO2 maybe 10 times faster than trees up in temperate regions like Britain.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.